Yo, it's your boy up Official Shade all the way from Line Plus Media. So kitu ambacho natakiwa kufanya, usahau kubonyeza bell notification, usahau kusubscribe, so kila video ambayo tutakuwa na upload wewe unaweza kuwa wa kwanza kuiona. So moja ya kitu ambacho kimekuwa kikivutia watu wengi TZ msimu huu ni swala la kumuona mlembo mtoto wa Kajala Paula akiwa na deti na Marioo Toto Bad, mzee wa Hakuna Matata. Of course Marioo amekuwa akifanya sana kwenye mziki, lakini pia amekuwa akitulia na baby mama wake na muda mwingi wameonekana wakiwa pamoja, lakini jambo kubwa kwa sasa hivi wana mtoto pamoja. So ninaweza kusema kwamba mahusiano yamenoga, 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 yamenoga. Of course yalikuwa ni mahusiano ambayo yalikuwa na background tofauti tofauti, ugomvi wa hapa na pale, ikaonekana kwamba Rayvanny amemaindiana na Marioo na nini na nini, vitu kibao zilitokea kwenye uhusiano, lakini uhusiano ambao umekuja kuzaa matunda, nasema chungwa limetokeza baina ya watu wawili. So of course siku ya leo imekuwa ni siku ambayo imeweza kushtua vitu vingi, ambapo Paula ameweza kushare story, ambapo ameweza kuonyesha karatasi pale ambayo karatasi yake ilikuwa inaonekana na machozi, ni kama mlembo design fulani alikuwa analia. So ametuacha na machozi, au Marioo ndo amefanya yale mambo ya kiume, mambo ya wanaume? Je, amemchiti au amefanya nini? Ni jambo gani ambalo limepelekea Paula kuweza kutoa machozi? Jambo gani limepelekea Paula kumuumiza? Je, Toto Badi alikuwa anatudanganya kwamba hakuna matata, kumbe matata yapo mpaka mtoto mrembo kiasi kile analia. So all the way from Line Plus Media, endelea kufuatilia channel yetu, endelea kusubscribe, endelea kucomment for more information. Tutakuwa tunaendelea kupa updates time to time.